Chama cha Communist Party of Kenya kimewasilisha kesi ya ufisadi dhidi ya mbunge wa Gem Elisha Odhiambo kunradhi. Chama hicho kupitia naibu mwenyekiti wake Booker Ngesa kimewasilisha ushahidi kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kikimshtumu kwa kufuja shilingi milioni 1.1 kutoka kwa hazina ya ustawi wa eneo bunge lake CDF.
Wafuasi wa chama cha Communist Party of Kenya wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa chama hicho wameandaa maandamano katika barabara za mji wa Kisumu kulalamika kutokana na kile walichokitaja kwa ufisadi mkubwa unaoendelezwa na mbunge wa eneo hilo Elisha Odhiambo. Wakipiga mayowe ya kushutumu ufisadi, wafuasi hao waliandamana hadi katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC katika eneo hilo, ambapo Ngesa aliwasilisha kesi ya ufisadi dhidi ya mbunge wa Gem pamoja na wafanyakazi wa afisi ya hazina ya ustawi wa eneo bunge hilo. Kulingana na Ngesa, mbunge huyo anadaiwa kuiba shilingi milioni 1.1 kwa kudai umiliki wa mradi uliotekelezwa na shirika tofauti. Ngesa amehimiza mashirika ya uchunguzi kuchukua hatua ya haraka na kuwapa haki wakazi.
According to the evidence that I now have, 1.1 million was actually just taken from the Gem CDF kitty. Why I say taken, you will see that one of the evidence that I presented is actually from the CDF office.
Kwingineko, mahakama moja ya Baricho imempa afisa wa uchunguzi muda wa siku 5 kuhakikisha anapata ripoti ya mtaalamu wa matatizo ya kiakili kuhusu mshukiwa wa mauaji kufikia Alhamisi wiki hii. Boaz Serem anachunguza kesi ya mauaji ambapo mwanamke wa umri wa miaka 36 anadaiwa kumuua mwanawe wa miaka 5 alipokuwa akijaribu kufukuza mapepo kutoka kwake. Miriam Wamboi alifika mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Monica Kivuti na afisa wa uchunguzi akakariri kuwa hajapata ripoti ya mtaalamu wa matatizo ya kiakili jinsi ilivyoagizwa na mahakama. Kesi hiyo iliahirishwa hadi tarehe 10 mwezi huu.